Kama unavyoona bwana, pembeni yangu yupo hapa Mziwanda, moja kati ya mashabiki raki kabisa wa mnyama Simba Sports Club, na kama unavyomuona amepoza, sio kwamba kwa sababu matokeo hajamridhisha yeye, ni kwamba vibe aliyokuwa nalo lilikuwa ni kubwa zaidi, hivyo anahitaji kwenda kupumzika. Ngoja tukagonge naye story kidogo tu kuhusiana na ushindi wa leo. Unazungumzaje ushindi wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi haikuwa rahisi, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo walianza kuscore goal, kitu ambacho kwa hali ya kawaida kama hauna utimamu wa kisaikolojia, aidha mshabiki ama mchezaji, unatoka nje ya mchezo, lakini mwalimu aliwatengeneza wachezaji wake kisaikolojia na kuamini kwamba wanaweza wakarudi na wakafanya comeback ya maana. Kilichotokea leo ni kama ambacho kilitokea kwenye mechi yetu dhidi ya Nkana, mechi ambayo Walter Bwalya ana score lakini Simba inarejea na inaweza kupata ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo historia iliyoandikwa leo ni kwamba tumefanya marejeo ya mechi yetu dhidi ya Nkana. Kwa hiyo binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepita njia ambayo tumezoea kuipita kila siku. Kwetu hii sio story kubwa, ni jambo la kawaida kulifanya sisi kama wana Simba. Kwa hiyo acha tuone hatua ambayo inafuata. Hata tukiingia robo finali ni kitu cha kawaida. Story kubwa itakuwa pale ambapo Simba atavunja huu ukimya ama hichi kizingiti cha kuishia hatua robo finali na kuenda mbele zaidi. Kwa hiyo binafsi tumefurahi, hongera kwa wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wote wa Simba ambao wamejitokeza leo kuisupport timu. Nguvu kubwa ya timu inatokea kwa mashabiki, na kwa kweli leo niwapongeza wana Simba wenzangu wote, wameshangilia kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kumtia moyo mwalimu, wachezaji wetu, lakini pia kuendelea kusupport timu yetu. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunaweza tukavizingatia kwa leo.
Kabisa kabisa. Na kipi ambacho kimekuvutia sana katika mchezo huu wa leo? Kidogo tu.
Nafikiri kilichonivutia ni namna ambavyo wachezaji wamekuwa na spirit kubwa sana. Yes, hicho ndio ambacho kimenivutia. Hawakukata tamaa, waliamini kwamba kila kitu kinawezekana kwenye mpira, ni swala la muda, kufanya maamuzi, kujituma zaidi, kuamini kwamba hapa tupo nyumbani, tuna mashabiki zaidi ya 40,000 wameingia kwenye dimba la Mkapa, wanastahili kuondoka na furaha. Kwa hiyo spirit ya wachezaji, namna ambavyo walikuwa wanaonyesha, hicho ndio ambacho kimenifurahisha zaidi.
Na nani man of the match wako kwa mechi ya leo?
Nafikiri kila mchezaji anastahili kuwa man of the match.
Lakini lazima kuna yule best mmoja ambaye kwako kidogo alikuwa bora kuliko wenzake.
Binafsi kwangu wote ni the best,
Kwa sababu gani?
kwa sababu wameperform vizuri wote, kila mmoja amepambana, amepambania, amemwaga jasho kwa ajili ya nembo ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi kwangu wote ni man of the match.
Mmepata tiketi ya kwenda hatua ya makundi. Je, unadhani huenda ikawa ndo njia yenu sasa ya kutakata zaidi na kuelekea mbele kabisa? Maana kuna wapo mashabiki wa Simba ambao wanaamini kuwa huenda mtaenda kunyakua hadi ile kombe ama kufika tu katika hatua ya fainali. Wewe kwako hili unalichukuliaje?
Nafikiri hao ni malengo mazuri ya kujiwekea. Sisi kama timu tushaingia sana tu ya robo finali, tunaitaka nusu finali, ikitupendeza zaidi finali, ikimpendeza Mungu zaidi, kwa sababu kila kitu unaweza ukafanya, lakini wa kwanza kumtegemea ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikimpendeza zaidi Mwenyezi Mungu na namna ambavyo timu yetu itaendelea kupambana, basi tupate hata kombe la wa shirikisho. Inawezekana, ni swala tu la muda, watu watulie. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sio kutakata, tunaenda kutimiza kile ambacho tunataka kutimiza ndani ya msimu huu.
Kabisa kabisa. Na ushindi wa leo wewe kwako binafsi una udedicate kwa nani?
Kwa mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja uwanjani,
Na kwa waliokuwa wanashuhudia nyumbani,
pia uwafikie yoyote. Kama ni mshabiki wa mnyama, ushindi unamuhusu na anastahili kufurahia.
tupe kauli mbiu ya mnyama.
Ubaya ubwela, tumewakaanga.
Bwana huyo alikuwa ni Mziwanda akisema kuwa leo wamewakaanga kama ukitizama mchezo wa mwanzoni haukuwa mchezo mrahisi kwa Simba Sports Club, na hatimaye akapata sare ya tasa bila kufungana, na leo hii akaona kabisa kuwa sasa huenda ni nafasi yake ya kwenda mbele zaidi, kama alivyokuambia Mziwanda, kwenda makundi sio story tena, story labda wakienda kunyakua kikombe hichi cha kombe la shirikisho. Mimi ni Engineer Maestro Steven Richard na hii ni 4K Sport TV bana, na hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoshuhudia watu wako na vibe la kutosha kabisa, na hii yote inachagizwa na ushindi walioipata katika mechi hii ya leo.